Kwa majina naitwa Penina Mwene, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Siku ya leo ningependa tuweze kuzungumza ni kwa ajili ya neno la Bwana na ni kwa ajili ya uwepo wake. Leo nataka tuzungumzie kuhusu Yeremia na agano. Yeremia 11. Tuanzie mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Alafu niruke tena niende mstari wa 12 mpaka 14. Maandiko inasema ya kwamba neno lilimjia Yeremia kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sikiliza masharti ya agano hili, kisha nenda ukawatangazie watu wa Yuda na wakazi wa Yerusalemu. Utawaambia hivi, Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli asema hivi, na alaaniwe mtu yeyote asiyejali masharti ya agano hili. Mstari wa 5. Mstari wa 4, hili ni agano lililowapa wazee wenu niliwapowatoa nchini Misri kutoka katika tanuru la chuma. Niliwaambia walitii na kufanya yote ninayowaamuru, kwamba wakifanya hivyo watakuwa watu wangu nami nitakuwa Mungu wao. 5. Wakifuata masharti hayo, mimi nitatimiza ahadi niliyowapa wazee wenu kwamba nitawapa nchi inayotiririka maziwa na asali kama ilivyo leo. Nami nikajibu, na iwe hivyo, Mwenyezi Mungu. Nimegundua jambo linaitwa kufanya maagano na Mungu. Kufanya maagano na Mungu huwa ni kitu ambaye Mungu amekiandika katika kiganja cha mkono wake. Na Mungu huwa asahau, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba katika Mithali 15 mstari wa 3, macho yako iko kila mahali na iko kila ikitazama mema na mabaya. Unataka kufanya kitu mbele za Bwana, unataka kuomba Mungu kitu, lakini hujaweka maagano yeyote. Angalia mtumishi wa Mungu anaitwa Ana. Alienda mbele za Eli kuomba pale kanisani, hekaluni, na alikuwa akiomba kwa Mungu ampe mtoto. Na ukiangalia vile alikuwa anadhihakiwa, akiitwa tasa, akiitwa majina mbalimbali. Lakini haya yote hayakumfanya asiweke maagano na Mungu. Kuna vitu tunataka mbele za Mungu, lakini hatumwambii ni za nini. Hatuweki maagano na huyo Mungu, tutafanya nini? Yesu Kristo alipoletwa hapa duniani, aliletwa hapa duniani na maagano ya kwamba anakuja kuokoa sisi kwa dhambi zetu. Wewe unataka baraka kwa Mungu, umeweka maagano na gani na Mungu? Hana alipoenda mbele za Eli pale katika ile hekalu, alikuwa akiomba akimulilia Mungu kama ambii mtu. Alikuwa anaonekana kinywa chake kiko na mazungumzo, mpaka Eli akafikiria ya kwamba huyu mama amekuwa mlevi leo. Ikabidi mpaka Eli aweze kumuuliza, kwa nini leo umekubali kuja kwa hekalu ukiwa umekunywa divai ama umekunywa pombe kali? Lakini Ana akamwambia, hapana, mimi sijakunywa hata sijaelewa na chochote. Nimekuja hapa kuzungumza na Mungu aweze kuniondolea aibu ambayo iko mbele yangu. Tunataka sisi Mungu atuondolee aibu, lakini anatuondolea kwa maagano gani? Mungu tunataka atupatie watoto, atatupatie watoto kwa maagano gani? Tunataka atupatie mashamba, tunataka atupatie hata magari, lakini anatupatia kwa maagano gani? Ndiposa Mungu akaweka maagano na Yeremia na akamwambia, tangazia watu wa Yerusalemu hivi, na alaaniwe mtu yeyote asiyetii masharti ya agano hili. Ile agano ambao unaweka mbele za Bwana mpaka ulitii. Angalia Hana alitii. Hana aliambia Mungu, unaponipa mtoto, na si mtoto tu, unipe mtoto wa kiume, nitamrudisha katika hekalu lako atakapomaliza kunyonya tu aweze kukutumikia. Na usisahau, Hana alikaa muda mrefu akiwa hana mtoto. Alikaa muda mrefu akiwa hana mtoto. Chenye alikuwa naye ni kudhihakiwa na wamama wenzake. Lakini aliahidi Mungu, huyo mtoto ukinipa, baada ya miaka 3 akimaliza kunyonya, nitamrudisha katika hekalu aweze kukutumikia.